Chama cha ACT Wazalendo kimetoa rasmi taarifa ya tanzia kuwatangazia wanachama na Watanzania kwa ujumla habari za kifo cha marehemu Seif Mohamed Azzan kilichotokea usiku wa kuamkia leo kisiwani Pemba. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na chama hicho, marehemu Maalim Seif Mohamed Azzan ni miongoni mwa waasisi wa harakati za mageuzi na ambaye amesimamia kile anachokiamini bila ya kuyumba wala kurudi nyuma katika kuwaunganisha Wazanzibari, kupigania haki na demokrasia ya vyama vingi. Taarifa hiyo imesema pia kuwa marehemu amewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Pandani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, katika bunge la mwanzo la mfumo wa vyama vingi vya siasa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Taarifa iliyotolewa na katibu wa uenezi na mahusiano kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo Salim Bimani inasema kuwa hadi umauti unamkuta marehemu Maalim Seif alikuwa afisa utawala wa chama cha ACT kanda ya Pemba. Hivyo chama cha ACT Wazalendo kinatoa mkono wa pole kwa familia ya marehemu, mratibu wa chama kanda ya Pemba, viongozi, wanachama, wananchi na waumini wa mageuzi wote Tanzania kwa msiba huu mkubwa. Chama hicho kimesema mazishi ya marehemu yatafanyika saa 10 jioni kijijini kwao Pandani Masipa, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.